Kwa mara ya kwanza Rais Uhuru Kenyatta ametembelea Chuo Kikuu cha Garissa mwaka mmoja tangu magaidi wa Al-Shabaab wakishambulie na kuua watu 147 mwezi wa Aprili mwaka uliopita. Rais hakusita kupanda mche kwenye mnara wenye majina ya wote waliouawa siku hiyo. Mnara ambao sasa ni kumbukumbu ya makali ya ugaidi. Aidha, rais na naibu wake walitembelea mabweni na madarasa ambamo wanafunzi waliuawa, mbali na kuzindua ujenzi wa bweni jipya.
Matapeli na wakora na magaidi walijaribu kuihujumu, lakini kwa sababu ya watu wa Garissa na wa Kenya wakasema ya kwamba we believe the pen is much more powerful than the bullet.
Tusikae tuseme ya kwamba usalama umerudi. Usalama ni vile unatembea, ni vile unaangalia ni nani anatembea, ni nani mgeni, na hiyo ni kazi ya kila siku. Tuendelee kuwa vigilant, tuendelee kucooperate na maofisa wa usalama, kwa sababu wenzangu, bila usalama maendeleo yale yote tuwafanya ni ya bure.
Uchunguzi wa serikali ulibaini kuwa shambulio dhidi ya chuo hicho lilipangwa katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Uhuru ameapa kufunga kambi zote za wakimbizi kukabiliana na ugaidi, lakini baadhi ya wenyeji wa Garissa wanahofia huenda jamaa zao waliojiandikisha kuwa wakimbizi ili kupata msaada watapelekwa Somalia.
Wale watoto wetu waliingia kwa database ya refugee. Vile utafanya utusaidie ili watoto wetu watoke katika hiyo database ya refugee.
Kila mtu ambaye anajua ako na jamii yake ambao walikuwa registered kule wafanye vetting proper, kwa sababu sisi tunataka Wakenya halisi, si ni kweli? Wafanye vetting proper, wale ambao ni Wakenya halisi waweze kupatiwa vitambulisho na wasaidiwe kurudi kuingiana na jamii zao ambao waliwacha nyuma.
Kwa muda sasa, serikali imekuwa ikishikilia kuwa magaidi wamegeuza kambi za wakimbizi kuwa ngome zao za kufanikisha mashambulizi yao, mbali na kueneza mafunzo ya itikadi kali ya dini.
Wale wageni ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, miaka mingi, miaka zaidi ya 23, imefika wakati tuwasaidie pia waweze kurudi makwao na waweze kuendelea na maisha yao kwa kwao.
Ni mwisho wa ziara ya kwanza kabisa kwa Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Kaskazini Mashariki tangu alipochaguliwa kuwa rais mwaka 2013. Ziara ambayo inaonekana kulenga kutafuta uungwaji mkono kutoka eneo hili wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Vincent Oduor, QTV, katika kaunti ya Garissa.